Waamuzi 6:11 hadi 16. Jambo linalofuata, fuatilia ni aina gani ya mawazo, ideas namaanisha, ambayo yanakuja kwa nguvu sana ndani yako mara kwa mara. Zile ideas huwa zina connection na kusudi lako. Luka 1:3 hadi 4, unaona anasema nimeona vema mimi kukuandikia. Sasa hapa anaposema nimeona vema ni kama tu ni wazo fulani lilimjia Luka. Kwa nini na wewe usiandike kwa ajili yale ambayo uliyaona kwa Yesu? Kwa Luka akaona vema akaandika. Kilichomfanya Luka aandike kitabu cha Luka ni idea, ni wazo lilikuja ndani yake. Watu wengi wanapuuzia mawazo ya Mungu, na kwa kufanya hivyo wanapoteza makusudi yao. Mawazo ya Mungu yanaweza yakawa yanawasilisha sauti ya Mungu kwa mtu. Zingatia yale mawazo yanayokujia kwenye mazingira yafuatayo. Zingatia mawazo au sauti ya wazo jema inayokuja baada ya kuwa umejifunza au ukiwa unajifunza. Kwa mfano hapa tuko tunajifunza. Zingatia ideas ambazo zinadondoka ndani yako. Hata baada ya kujifunza, ukiwa umetulia, unatafakari kile ulichokuwa unajifunza, ghafla unapata wazo kwa nini usifanye kitu fulani? Zile ideas usizipuuze, kwa sababu zina sauti ya Mungu. Au ukiwa unasoma neno la Mungu, au unajifunza mafunzo fulani, au ukiwa unasoma kitabu fulani, au ukiwa unasikiliza mafundisho fulani. Lakini pia ideas au mawazo yanayokujia ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, labda uko unanena kwa lugha kama umejazwa Roho Mtakatifu, ghafla unapata wazo fulani. Upo kwenye maombi. Mimi namna hii nimeandika vitabu kama vingapi, viwili au vitatu, kwenye mazingira ya aina hii. Usipuuze zile ideas ambazo Mungu anakuletea. Ukasoma mwenyewe Samueli wa kwanza 10:5 hadi 7. Samueli anamwambia Sauli, utatoka hapa utakutana na manabii wakitabiri, nguvu za Mungu zitakujilia na wewe utatabiri pamoja na wao. Alafu baada ya hapo fanya uonavyo vyema, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Unaona Musa akiwa kwenye uwepo wa Mungu, ndipo Mungu akaandika kwenye zile mbao mbili, Kumbukumbu 10:1 hadi 4. Kwenye Agano Jipya Mungu haandiki kwenye mbao. Kwenye Agano Jipya Mungu anaandika kwenye mioyo yetu, na namna mojawapo anaandika, anadondosha ideas. Kwa usipuuze yale mawazo ambayo Mungu anakuletea ya kufanya jambo. Waebrania 8:10, katika mioyo yao nitaziandika. Namba inayofuata, fuatilia ndoto zako, ndoto unazoota. Usipuuze ndoto unazoota. Kwenye ndoto ni mahali ambapo wengi wanapuuza, kwa sababu ndoto hazitokei upande mmoja. Kuna ndoto ambazo zinatokana na shughuli nyingi. Ukilala inaanza kureflect yale madude uliyoshinda nayo mchana mzima, yana reflect. Au ulikuwa unaangalia vitu fulani visivyoeleweka, ukilala unaanza kuviota. Kwa hiyo ni upande mmoja, shughuli nyingi. Japo kwenye shughuli nyingi inategemea ni shughuli gani. Kuna shughuli nyingine zinafungulia mlango wa ndoto za shetani. Kwenye ile shughuli zako ulikuwa unaangalia mavideo yako yasiyoeleweka, mauchafu mchafu, umeingia huko YouTube, umeingia sijui Instagram, umeangalia ujinga ujinga. Kwa hiyo utakachoota sio tu kwa sababu sio kile ulichoangalia kina reflect, kile ulichoangalia kimefungua mlango, shetani ameingiza ujumbe wake. Ndio mtu anaanza kuota mapicha, sijui analala na wanafanya mapenzi, mandoto ya ajabu ajabu hapo. Kwa kuna ndoto ambazo zinaletwa na shughuli za mtu, kuna ndoto ambazo zinaletwa na shetani. Shetani kabisa analeta ujumbe, lakini kuna ndoto ambazo ni Mungu anawasilisha ujumbe. Sasa kuna watu wanafanyia kazi ndoto za shetani kuliko za Mungu. Yaani akiota anazikwa, akishtuka kwenye ndoto, kwa jina la Yesu mimi sifi mimi, na kesho anafunga, na siku ya tatu anafunga, anakemea maziko. Ila akiota yuko mahali fulani, labda ni mkuu wa kitengo fulani kwenye taasisi fulani, au ni kiongozi mkubwa wa nchi, anaota, akiamka sasa, mandoto gani haya? Anaiacha pale pale, ila ya kuzikwa anaiombea.
Sasa zile ndoto ambazo ni kama Mungu anakuonyesha huko ni mtu fulani na imekuja zaidi ya mara moja, kwa sababu ndoto za kusudi huwa haiji mara moja, huwa haipiti tu, itakuja itakuja tena. Inawezekana sio ile ile, lakini ukiangalia inafanana na ile, ina muunganiko na ile. Ukiona hivyo usipuuze hicho unachokiota. Si unajua Yusufu akaota, akaota tena, akaota, kwa sababu ndoto zake zilikuwa zinaelezea kusudi lake. Kwenye Mwanzo 37:5 mpaka 9. Yusufu anaota, anaota tena. Angalizo kwenye ndoto, shetani pia anaweza akapitisha ujumbe kwenye ndoto. Kwa kama sio mtu wa neno la Mungu, usikimbilie kutafsiri ndoto. Unaweza ukaota alafu ukasema mama yangu mchawi, kumbe shetani katumia sura tu. Hapo unaanza kushika watu wachawi. Neno la Mungu ndio litakusaidia kujua ujumbe wa Mungu na ujumbe wa shetani kutokea kwenye ndoto. Ila usipuuze ndoto ambazo zinakuja tena na tena na tena na tena, zinarudia au na ujumbe ni kama unafanana, usizipuuze. Kama ni kitu kikubwa cha mbele kizuri, usikipuuze. Lakini pia hata kama ni kitu kibaya, lakini imerudia imerudia tena imerudia tena imerudia tena, usipuuze pia, fanyia kazi. Jambo linalofuata, fuatilia ni aina gani ya watu sahihi ambao maisha yao yanakuvuta, yanakuinspire na moyo wako unavutwa kuambatana nao. Watu sahihi. Sijasema watu tu wanaokuinspire, nimesema watu sahihi. Sije ukaniambia mimi yani ninakuwa inspired sana na mwanamuziki fulani wa Bongo Flava, yani itakuwa mimi ndio kusudi langu. Acha huo ujinga. Huo ni uharibifu na kuita huo. Huo ni uharibifu na kuita. Wale watu waliobeba ambacho kinafanana au kinaendana na cha kwako, utavutwa nao zaidi. Kuna kitu ndani yako huwa kinavutwa na mtu ambaye ana kitu chenye mfanano na chako. Mimi moja ya kitu ilinisaidia, baadaye nilianza kukaa nikafuatilia, hii ni walimu gani wananivuta? Nikagundua walimu ambao navutwa sana kuwasikiliza ni kama kuna mfanano. Yaani kuna walimu ambao mimi naongea taratibu, kuna watu wanaongea taratibu kuliko mimi. Kuna mwalimu mmoja wa neno la Mungu mkubwa duniani alishafariki. Nimesikiliza sana mafundisho yake. Anaitwa Derek Prince. Yaani ukimsikia yule anaongea, kwanza anasimama tu sehemu moja hivi, alafu anaongea taratibu. Na anaweza kaongea masaa matatu. Hatoki hapo hapo alipo, lakini anachoongea kinaenda moja kwa moja ndani ya moyo. Sasa mimi yule nilikuwa naweza nikakaa hata siku nzima namsikiliza. Mwingine akimsikia anaboa, anachosha. Ulicho nacho umebeba nini? Kwa mimi nikikutajia aina hata 5 6 walimu ambao nimewasikiliza sana, utagundua tu hakuna tofauti kubwa sana, lakini pia ni walimu ambao wana content. Yaani akiongea kila anachoongea ni content, ni nyama. Kwa hiyo kila ambacho umebeba mara nyingi kitakuvuta, kitakusukuma kwa watu ambao wana mfanano. Na hapa ndio maana kunakuwa umuhimu wa mentorship, kwa sababu kimsingi unavutwa kwao ili uweze kuwa mentored, uweze kujifunza kwao, lakini kile ulichonacho kiweze kuchongwa. Na kwenye kila eneo unajua kuna mentors, hata marais kwenye eneo la siasa. Ndio maana kama unasikia ndani yako kitu cha siasa, kitu cha uongozi wa serikalini, ingia kwenye mfumo, katafute kadi ya chama, anza kufuatilia vikao vyao, unapata nafasi hiyo, matukio yao, ingia kule ndani, fuatilia ni nani sahihi ambaye anakuvuta, alafu anza kumfuatilia kwa karibu, maanake utakuwa mentored na yule mtu kwa namna sahihi, lakini baadaye utashangaa unakuwa unakuza ulichonacho na kufika mahali ambapo Mungu amekukusudia ufike. Amen.
Na mtu ananielewa hapa? Na ukifika huko usisahau huduma ya wanafunzi iliyokufikia. Jambo linalofuata, fuatilia ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu hata kama ni gumu. Jambo ambalo unaweza kulifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana bila kujali ugumu wake. Lugha nyingine, vitu ambavyo una passion navyo, unapenda kuvifanya bila kujali wengine wanaona ni vigumu. Ni biashara gani una passion nayo? Ni huduma gani una passion nayo? Uvumilivu ndio utakusaidia kujua umeitwa kwenye eneo gani. Hata Injili, kuna namna Mungu anaweka uvumilivu fulani kwa watumishi wa Mungu. Wengine wanaona ngumu, lakini yeye kuna uvumilivu tu anao ambao unamsaidia kufanya kile anachokifanya. Uvumilivu ndio unakusaidia kujua ni aina gani ya watu unaweza kudili nao. Watu ambao ni wa kusudi lako, kuna namna unaweza kuwavumilia zaidi. Ndio maana kuna wachungaji wengine wao wameitwa kwenye eneo la vijana, wana uvumilivu mkubwa kwa vijana kiasi ambacho kuna wengine wanasema anafuga dhambi, kwa sababu kuna namna kile alichobeba kinafanya kumvumilia wakati kikimpa huyu mtu nafasi ya kubadilika. Amen. Jambo linalofuata, fuatilia ni vitu gani unavifanya kwa wepesi zaidi bila kutumia nguvu. Sasa kwenye ile ya uvumilivu, hata masomo ni hivyo hivyo. Kuna masomo mengine ni magumu, lakini ndani yako una passion nayo, una uvumilivu nayo sana. Usiyapuuze hayo masomo. Lakini wepesi na kwenye masomo pia ni hivyo hivyo. Kuna masomo wengine wanaona magumu, wewe unaona mepesi. Usiyapuuze hayo masomo, yanaweza yakawa na connection na kusudi lako. Ndio maana ndani yako kuna nini? Kuna wepesi. Ni vitu gani unaona wepesi, urahisi wa kuvifanya? Tukirudi kwenye huduma tano, wepesi wako uko wapi? Kufundisha, kuhubiri, kuchunga, wepesi wako uko wapi? Kile ambacho unaona ndani, haimaanishi ni kirahisi, lakini wewe unaona ni kina wepesi. Kuna watu najua hata hapa wapo, ndani yao wanaona hesabu sio kitu kigumu, ni kitu rahisi, lakini wengi, asilimia kubwa wanasema ni kitu kigumu. Sasa huyu mtu ambaye anaona wepesi kwenye hesabu awe makini kwenye uchaguzi wake wa masomo. Hiki kitu inawezekana kina connection na jambo ambalo anatakiwa alisome na kulifanya mbele. Muulize comedian yoyote kama huwa anapambana kuchekesha. Kama wewe unapambana kuchekesha, ujue unakuaga kituko uchekeshi. Kwa mfano, mtu ambaye ndani yake ana kitu labda cha UMC, akishika mic tu anaona tu wepesi. Kile unachokifanya cha kusudi, kuna namna, kuna wepesi au upambani. Yani kama unapambana sana, yani jaribu kufikiri hivi hapa ninavyofundisha ningekuwa napambana masaa yote haya ingekuwa ni ngumu sana. Kikiwa cha kusudi au upambani nacho, kuna wepesi unaanzia ndani. Kwa ule wepesi ni ishara ya kitu chako. Amen. Namba inayofuata, fuatilia ni maeneo gani una vipawa, uko talented. Vipawa. Vipawa wengine wanaita karama, wengine wanaita vipaji. Sasa karama mara nyingi huwa zinaongelewa za kiroho, kwa maana zile za Roho Mtakatifu, zile 9. Lakini tunaposema vipawa ni zaidi ya hapo, ni vitu ambavyo ulizaliwa navyo au umekuwa navyo. Ukijiangalia wewe unaona mimi nina kipaji fulani, nina talent fulani. Kwa ukifuatilia kipawa ulichonacho, talent ulionayo, utagundua talent yako ni kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kipawa pia ni vile vitu ambavyo unavifanya kwa wepesi, vina flow kutoka ndani yako. Sasa kipawa au kipaji sio kusudi, lakini ni kifaa ambacho kinaweza kumsaidia mtu kulitumikia kusudi lake. Kusudi ni message, ni content. Kipawa ni chombo. Kwa mfano, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Moja ya eneo ambalo nina kipawa hicho ni kufundisha. Kufundisha ni kipaji pia, tunaweza kusema hivyo.
Ni uwezo alionao mtu. Wengine ni inborn wa kuzaliwa, wengine ulikuwepo, alikuwa ni kama haupo, lakini ulikuwa ni kama umelala, unaweza ukaamshwa na kuanza. Kwa uwezo alionao mtu wa. Sasa hii kusudi, kipawa ni kifaa. Kwa kama mimi kuweza kufundisha sio kusudi. Kusudi ni ujumbe ninaofundisha. Ujumbe sasa ndio kusudi. Kwa mfano hapa ningekuwa nawafundisha ujinga ujinga. Unajua kuna watu kabisa wanakaa wanafundisha vitu anatumia kipawa chake, message anayodeliver ni uharibifu. Huyu mtu hatumikii kusudi. Kwa mfano mtu kama mwanamuziki, kila mwimbaji ana kipawa, kila mwimbaji, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amemwekea ndani. Wapigaji, waimbaji tuseme, ana kipawa. Sasa kipawa au kipaji sio kusudi. Content, unaimba nini? Ni kweli Mungu ndo amekuwekea, lakini hicho kipawa ni kama container, imebeba nini na inatoaga nini? Ndio hilo kusudi. Kama imebeba cha Mungu na inawaathiri watu wa Mungu kwa namna chanya kwa Mungu, kipawa hicho kinatumika kwa ajili ya kusudi. Kama akijabeba cha Mungu, kina deriva cha shetani, kinatumikia kusudi la shetani, sio la Mungu, japo ni kipaji cha Mungu. Hivi unajua hata mganga wa kienyeji, kile kipawa cha kuona, kipawa, naongelea kipawa kabla ya chochote, huwa ni Mungu ni cha Mungu. Ndio maana ukifuatilia tangu mdogo unakuta alikuwaga anawezaweza kuona, akilala anaona na nini na nini na nini. Sasa baadaye akaingia kwa shetani, kile chombo kinatumika na shetani. Lakini kile chombo kikija kwa Mungu, kikiokoka vizuri na kukaa na Mungu, kile chombo kitakuwa ni nabii wa Mungu mzuri. Sasa kuwa na kipawa sio kusudi, ni unabeba nini, unafanya kwa ajili ya nani, ndio kusudi. Na hiki kipawa chako, kwa mfano wewe ni mwimbaji, ili kitumikie kusudi, kinatumikia wazo la nani? Unajua kuimba, unajua kufundisha, unajua kupiga, we ni mpigaji, unaweza kufanya, unaweza comedy, unaweza kufanya UMC, unaweza labda sanaa mbalimbali. Hivi vyote hivi ni vipawa. Sasa ili kiwe kusudi, jambo la kwanza, unakitumia kipawa chako kutumikia idea ya nani? Wazo. Cha kwanza lazima iwe ni wazo la Mungu. Wazo la Mungu. Ni kweli unajua kuimba, ni wazo la Mungu kweli ndio linakupa uimbe Bongo Flava? Ni wazo la Mungu. Unajua kurap, lakini ni wazo la Mungu kweli? Na mawazo ya Mungu ni yapi? Mawazo ya Mungu yako kwenye neno la Mungu. Kwa unatumikia wazo lipi ndio linaamua unatumikia kusudi la nani. Lakini unapofanya kutumia kipawa chako, unamtukuza nani? Unamtukuza nani? Unajitukuza mwenyewe? Unatukuza mtu? Unatukuza watu? Au unamtukuza Mungu? Kwa sababu kuna nyimbo zinaimbwa za kutukuza watu kabisa, kutukuza makanisa, alafu zinaitwa nyimbo za Mungu. Hiyo haiwezi kuwa ya Mungu. Hiyo ni nyimbo ya kanisa, inatukuza kanisa au inatukuza mtu. Kwa lazima iwe ya kumtukuza Mungu, ndio itakuwa imebeba kusudi hasa la Mungu. Lakini pia kinaboresha maisha ya muhusika. Hicho kipawa kinafanya maisha yako kuwa bora, maisha yako yanakuwa bora, unapiga hatua za maisha, au kinaharibu maisha yako. Lakini pia hicho kipawa kinaboresha maisha ya watu wengine. Watu wengine kinaboresha maisha yao. Huo uimbaji wako na video zako, watoto wakitazama wanakuwa bora au wanaharibikiwa? Kama ianguki kwenye haya manne, hata kama hicho kipawa alimpa Mungu, kinatumika na shetani. Kwa sababu ukweli ni kwamba wote tumeumbwa na Mungu na vipawa tumewekewa na Mungu.
Lakini haimaanishi wote tunatumiwa na Mungu. Kuna wengine wanatumikia shetani au vipawa vyao vinatumikia kusudi la shetani. Namba inayofuata, namna ya kutambua kusudi. Angalia kiasi cha amani na utosherevu unaopata, amani, furaha na utoshelevu unaopata wakati unafanya jambo. Unaweza kuwa unafanya hiki kitu, unapata tu labda kaamani fulani, kahela. Ukipata hela unasikia kaamani na hiki. Alafu kuna kitu kikifanya unasikia amani na utoshelevu usio wa kawaida. Hicho kitu ni kitu cha kusudi. Mambo yote ya kusudi tukiyatenda tunapata amani na utoshelevu usio wa kawaida. Kuna wengine akisaidia yatima anasikia raha, utoshelevu. Usipuuze hayo mambo. Namba inayofuata ni kufanya maombi maalum ili Mungu aliweke bayana kusudi lako. Hivi vitu vyote ambavyo nimevisema ni vitu ambavyo unaweza ukavifuatilia na kujaribu kujigundua vikakupa mwanga. Kuna wengine kupitia tu hivi anajua kabisa moja kwa moja. Kuna mwingine anapata mwanga lakini anakuwa hana uhakika sana. Sasa fanya maombi maalum, muombe Mungu kimaalum ili akusaidie kulijua kusudi lako. Tafute Mungu, funga, omba kimaalum. Nimalizie kwa kusema yafuatayo. Nifanye nini baada ya kulijua kusudi? Nifanye nini baada ya kulijua kusudi? Namba moja, liandike. Sasa unaweza ukawa umelijua kwa ujumla wake au umelijua kidogo. Ulichokijua kiandike. Usikiache kichwani, kiandike. Na unapokiandika huwa unapata nafasi ya kukipitia na kukiombea. Wakati unakiombea unaweza ukajua zaidi. Mungu anapofunua kusudi letu, wakati mwingine anaweza ndani yako akakupa kama ishara, kama tuseme kusudi ni safari, kuna namna akakuonyesha kaishara fulani ka Dar es Salaam. Kama kusudi, uelekeo wa kusudi lako ni kufika Dar es Salaam, natoa mfano, atakuonyesha kaishara fulani ka Dar es Salaam. Alafu baada ya kuwa amekuonyesha hapo, kitakachofuata kuna wakati anakuonyesha kamwanga kadogo kwamba anakuonyesha njia kilomita 4 kutoka ulipo. Sasa wakati unaona kilomita 4, hatua za kilomita 4, andika, ninatakiwa nifanye 1, 2, 3 kufikia mahali, kufika Dar es Salaam. Lakini ukweli ni kwamba hicho hakitakufikisha Dar es Salaam. Wakati unaendelea kukaa na kuombea lile jambo, Mungu atakuonyesha kilomita zingine, atakuonyesha na zingine. Kwa hakikisha unaandika, alafu wakati unapitia una nafasi ya kuongeza, kuboresha, kuweka, kuona kwa usahihi zaidi. Sawa watu wa Mungu. Namba 2, tafuta kujua jinsi ya kulifikia na uwe na mikakati. Uwe na mikakati ya kimwili kwa maana ya kielimu na kimazoezi, kama linahitaji mazoezi ya kuimba, ya nini, kielimu na kimazoezi, lakini pia uwe na mikakati ya kiroho, kimaombi. Namba 3, anza kulitumikia. Anza na hatua ndogo ambayo unaweza kuifanya. Anza na hatua ndogo unaweza kuifanya. Tafuta kujua ni nini unatakiwa ukifanye sasa na uanze kukifanya kidogo kidogo. Usije ukasema itafika siku mimi nitapata vingi. Au hatusubiri vingi. Tunaanza na kidogo. Alafu kile kidogo kinafunguka kingine. Ni kama vile unataka kwenda Dar es Salaam, alafu ni usiku, unaendesha gari. Ukiwasha taa za gari, unaona tu hapa mpaka pale, si ndio? Ukisema nasubiri mpaka nione Dar es Salaam, yani ngoja niongeze hizi taa mpaka nione Dar es Salaam, utaenda Dar es Salaam? Unatakiwa ufanye nini? Anza kwenda. Ukienda unaona mpaka pale, ukifika pale zitakuonyesha pengine, ukifika pale zitakuonyesha pengine, mpaka utajikuta umefika unakoenda. Ndivyo lilivyo kusudi.
Anza taratibu. Kwenye level yoyote kuna kidogo unaweza kuanza nacho eneo la kusudi. Hakikisha unakianza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anza, tafuta watu ambao makusudi yenu yanaendana na uanze kuwafuatilia kwa karibu. Soma vitabu vyao, zungumza nao kama unapata nafasi, ambatana nao, anza kuwafuatilia. Lakini pia ukishajua kusudi lako, anza kuliishi kila siku. Usikubali siku ipite bila kufanya kitu chenye uelekeo wa kusudi lako. Na namba ya mwisho kabisa kwenye haya 6, liombee. Liombee kila siku. Liombee, litamke kila siku. Mimi nitakuwa mtu fulani. Kama mwenyewe anza kujiambia, mimi ni mtu fulani nchi hii. Mimi nitageuza. Kuna kitu unaona hakiko sawa na unajua ni wewe unataka. Mimi nitageuza, nitapata nafasi fulani, nitageuza sekta fulani. Kuna siku mimi nitakuwa na nafasi ya waziri wa elimu na nitageuza 1, 2, 3. Viandike kabisa, ombea, maanisha. Mungu anawapa watu haja za mioyo yao. Maanisha, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Alafu tafuta kujua namna ya endelea, endelea, endelea. Unaweza ukakutana na upinzani. Kukutana na upinzani ni kawaida, lakini kama ni la Mungu litatokea ukifuata hatua hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa kusema ya kwamba kusudi ni mchakato, sio tukio. Kulijua na kuliishi kusudi ni mchakato. Kwa hiyo leo ambacho kimefanyika, tunaanzisha huo mchakato. Na kwenye huu mchakato wa kulijua na kuliishi kusudi, kwa sababu kusudi ni kitu kikubwa mno, hauwezi kukitumikia mwenyewe, hauwezi kutumikia kusudi la Mungu bila Mungu. Maana yake kwenye huu mchakato wa kulitumikia kusudi ni lazima vitu hivi vihusike, ambavyo vingine nimevitaja. Ni lazima urudi kwenye chanzo, Mungu. Ni lazima uokoke. Kama unataka kulitumikia kusudi la Mungu kwa usahihi, ni lazima umpe Yesu maisha yako. Ni lazima uokoke. Kama ni la Mungu, hauliwezi bila Mungu. Kama ni la Mungu, hauliwezi bila Mungu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuamua, Mungu, ninakuja kwako kwa ajili ya lile ambalo umeniumba kufanya, uniokoe. Kwa hatua ya kwanza ni kurudi kwenye chanzo. Hatua ya pili, kama nilivyosema, kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu na kuwa mwanafunzi wa Roho Mtakatifu. Na hatua ya tatu, sasa hizi zote zinaenda kwa pamoja, ni kukubali kutembea na Roho Mtakatifu, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tutakachofanya, tutatoa nafasi za watu kuokoka na wale ambao walikuwa wamerudi nyuma kumrudia Mungu, kwa sababu haya yote yatakuwa hayana maana kama hutakubali kurudi kwenye chanzo ambacho ni Mungu. Kwa kama ulikuwa haujaokoka au hauna uhakika kama umeokoka, au hujui uliokokaga lini, leo iwe siku yako ya kumpa Yesu maisha. Amen. Kama ulikuwa umemwacha Mungu, na wewe ndio unajua, inawezekana wanafunzi wenzio walikuwa wanajua bado una Mungu, lakini ulishamwacha Mungu. Leo iwe siku yako ya kurejea kwa Mungu. Na kama ulikuwa hujajazwa Roho Mtakatifu, leo ufungue moyo wako na kumwambia Mungu, nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Hauwezi kuliishi kusudi la Mungu bila Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuombe. Naomba ufunike macho yako. Funika macho yako. Alafu saa ya maombi baadaye nitaomba wale wote walio juu pia watashuka chini mwishoni baadaye, lakini sasa hivi tuishie Kuanzia hapa nataka nitoe nafasi kwa watu ambaye umemaanisha toka moyoni mwako kumpa Yesu maisha yako. Umemaanisha toka moyoni mwako, sio ile tu ya mkumbo. Ndio maana kila mtu anatakiwa afunike macho yake, kwa sababu kila mtu anayemaanisha asifanye kwa sababu ya mwingine, afanye kwa sababu yeye ameamua, bila kujali jirani yake amenyoosha au hajanyoosha. Kwa wale ambao umemaanisha kwa dhati kwamba kuanzia leo ninaamua kumpa Yesu maisha yangu, ninaamua leo ndio iwe siku yangu ambayo jina langu litaandikwa mbinguni, ninasajiliwa kwenye ufalme wa Mungu. Nimesema huwezi kuwa mwanajeshi kwa kuzaliwa kwenye familia ya jeshini. Huwezi kuwa mwanajeshi kwa kuzaliwa kwenye familia ya jeshini, lakini unaweza ukajisajili kama mwanajeshi. Leo ndo usajiliwe kwenye serikali ya mbinguni, na leo mbingu zikiangalia zione tuna mtu leo, tumesajili mtu mpya leo, tumesajili kijana mpya, binti mpya. Na Mungu akikuangalia baada ya leo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unataka maisha yako yawe mapya bila kujali uliishi vipi nyuma. Ni kweli uliishi vibaya nyuma, ndio maana unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu kwa sababu umeshindwa kujiokoa mwenyewe, umeshindwa kuacha dhambi mwenyewe. Yesu ndio anaweza kukuokoa wewe na dhambi zako. Yesu ndio anaweza kukutoa kwenye hizo dhambi. Ninajua kuna wengine ni vijana wadogo, lakini umekamatwa na mambo mazito. Wengine wamekamatwa na dhambi za masturbation, wamekamatwa na dhambi aina mbalimbali ambazo hazifai hata kuzitaja. Pamoja na ulivyo, Yesu anakutaka kama ulivyo. Yesu hakutaki ukiwa msafi, Yesu anakutaka ukiwa mchafu ili akusafishe. Yule ambaye anasema leo ninaanza upya na Yesu, ninapotoka hapa nitoke nikiwa kiumbe kipya na nitoke nikiwa ninaenda kulitumikia kusudi langu. Kama yupo mtu aina hiyo, hata kama ni mmoja au kama ni 500, nyosha mkono wako haraka, nyosha kabisa juu, nyosha juu, usimwangalia mwingine, kwa sababu hili ni jambo lako binafsi, hili ni tukio lako binafsi. Nyosha kabisa juu. Biblia inasema kwa maana ukimwamini Yesu moyoni mwako na kumkiri kwa kinywa chako utaokoka. Kwa leo, kwa neno hili tumeamini mioyoni mwetu, na kwa neno hili tunaenda kukiri kwa kinywa chetu ya kwamba Yesu ni Bwana, na tunaikubali kazi ya msalaba, na kuanzia leo tunayauza maisha yetu yote. Nakumbuka mimi niliokoka nikiwa na miaka 15, niliuza maisha yangu yote, sikubakiza chochote. Na leo uwe mmojawapo wa vijana ambao wanauza maisha yako yote. Mungu hataki kwanza ushikwe na dunia ndipo uokoke. Mungu anakutaka sasa hivi. Yesu anatafuta vijana atakaowatumia, anatafuta wainjilisti, anatafuta wachungaji, anatafuta wahubiri wa injili, anatafuta maraisi waliookoka ambao watageuza taifa, anatafuta mawaziri, na hao wako hapa leo. Leo pokea hiyo neema ya kutembea na Mungu maisha yako yote. Wewe ambao umefanya maamuzi hayo, simama kwa ujasiri hapo ulipo. Simama haraka kwa ujasiri. Simama, usimwangalie mwingine. Simama, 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 simama. Wale ambao tuko juu, ninaomba tushuke tu chini wote, kwa sababu tunamalizia. Wakati wa maombi tumekubaliana wasiwepo watu juu. Shuka tu, hata ukikaa mpaka huko kwenye korido. Wewe ambaye unataka kuokoka, simama, na ukiwa umefunika macho yako. Tushuke juu taratibu, alafu tutaingia kwenye kumwomba Mungu. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuokoa, lakini Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kutujaza. Inua mikono yako juu. Wewe ambaye umedhamiria kuokoka, nyosha mikono yako juu kabisa. Kunyosha mikono juu sio tukio la kidini, ni ishara ya kusarenda.
Kwa unaponyoosha mikono yako juu na roho yako na roho yako na roho yako iwe imesarenda kwa Mungu, alafu fuatisha haya maneno kwa kumaanisha kutoka moyoni mwako. Haya maneno ungeweza kuyasema mwenyewe bila mimi, lakini mimi ninakuongoza. Kwa hiyo hakikisha wewe unayasema kama wewe na sio kwa sababu mimi nimeyasema. Na kwa kufanya hivyo utakuwa unakiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na utapokea wokovu. Sema, Ee Mungu Baba. Sema kwa ujasiri kabisa, Ee Mungu Baba, siku ya leo nimefanya maamuzi, nimefanya maamuzi ya kurudi kwenye chanzo, ya kuokoka. Ninaamini moyoni mwangu ya kwamba ulikufa pale msalabani na ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka. Ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu nilizozitenda, ninazozijua na nisizozijua. Na ulipofufuka, ulifufuka ili nipate wokovu. Ninaamini hiyo kazi ya msalaba na ninapokea wokovu. Ee Yesu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninajisajili kwenye mbingu, ninajirudisha kule nilikoanzia, na kuanzia leo nianze kuliishi kusudi langu. Nifungue macho yangu, macho yangu ya rohoni, nipate kujua kwa nini ninaishi duniani, na nianze kuliishi kusudi langu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama Mwokozi uniokoe kwenye kila linalonishinda, kwenye kila dhambi, kwenye kila uovu, kwenye kila uharibifu ambao nimejaribu mwenyewe na kushindwa. Na kama Bwana uyatawale maisha yangu kuanzia leo na maisha yangu yote na ujana wangu wote, ninatawaliwa na wewe. Wewe ndiyo Bwana wangu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umeniokoa. Hata imekuwa mimi niko ndani ya Kristo. Tangu sasa mimi ni kiumbe kipya, na kila nitakapokwenda nitawaambia kwamba kuanzia leo nimeokoka, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu na ujishangilie mwenyewe. Jipongeze, jipongeze kwa wokovu, mpongeze na jirani yako, mwambie hongera kwa kuokoka, mwambie hongera kwa kuokoka. Mwambie hata mhubiri aliyesimama mbele yako aliokokaga hivi hivi kama wewe siku moja, na leo yuko hapo alipo. Kila anayeokoka anaanzia hapo hapo kama ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tumuombe Mungu, nataka nikuombee ujazo wa Roho Mtakatifu wewe ambaye umeokoka na kila ambaye anataka kujazwa Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili ulitumikie kusudi. Hauwezi bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni umwezeshaji wetu. Roho Mtakatifu ni Mungu pamoja na sisi, Mungu ndani yetu. Kwa hiyo unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa iko hivi, kila aliyeokoka ana Roho Mtakatifu. Kwa hapa umekubali kuokoka, ndani yako una Roho Mtakatifu. Anayetuokoa, anayesababisha tuzaliwe katika wokovu, tuzaliwe upya ni Roho Mtakatifu. Ndio Biblia inasema mtu asipozaliwa kwa maji, kwa neno la Mungu maana yake, na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tumezaliwa katika Roho Mtakatifu, maana yake tuna Roho Mtakatifu ndani.
Ujazo ni nini? Maana yake tumruhusu Roho Mtakatifu afurike kiwango ambacho kutatokea udhihirisho wa nje, na mmoja ya udhihirisho wa nje ni kunena kwa lugha, kusema kwa lugha nyingine ambao wewe mwenyewe uifahamu, lugha ya mbinguni. Hakuna, tumehamishiwa kwenye ufalme wa Mungu, tumeingia kwenye ufalme wa Mungu, na kila ufalme una lugha yake. Moja ya lugha ya ufalme wa Mungu, moja ni neno la Mungu, mbili ni lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, maana yake roho yako inaongea na Mungu, alafu inakupa cha kusema. Kwa hiyo usipate shida hata kama uelewe. Unachohitaji ni kutamani kuwa na kiu. Wangapi wanatamani kujazwa Roho Mtakatifu? Una shauku kabisa. Hicho ndio hitaji la kwanza. Hitaji la pili ili ujazwe Roho Mtakatifu ni uwe na mwili. Biblia inasema wote wenye mwili, nami nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wangapi wana mwili? Una mwili? Maana yake una qualify. Una mwili, una kiu, una qualify. Hitaji la tatu ni kuamini kazi ya msalaba. Maana yake wote tumeamini, tumeokoka. Kwa hiyo tuna qualify kujazwa Roho Mtakatifu. Jambo la nne ni kupokea. Ni kupokea. Sio hauhitaji nguvu nyingi. Ni kama nikisema nampatia huyu ndugu hii chupa. Njoo uchukue chupa. Anahitaji nini? Anahitaji kufanya nini? Kunyoosha mikono,